Nyingi sana.
Ndio.
Unajinasibu kwamba ni mwanamuziki wa Burundi, lakini wanamuziki wenzio wa Burundi wanakupinga sana. Wanaona kama wewe uitangazi Burundi, wanaona wewe unawasaliti, wanaona kama unafanya nini na nini, mpaka Fizo, nafahamu Fizo Juma, Fizo msanii mmoja kutoka Burundi, si ndio?
Mm. Mm-mm. Kutoka Burundi.
Ndio ambaye kule Big Fizo akakutetea, lakini unaonekana wewe kama unawasaliti wenzio, unaenda sana Kongo.
Yeah, Fizo, the Big Fizo. Yeah. Unajua mambo ya mziki sometime nikinaiangaliaga, someone ananiletea stress, sometime naangalia nasema poa tu. Mi ni msanii, napenda Burundi.
Mm.
Pia napenda wasanii wa Burundi. Na nikisema wasanii hatuna mawasiliano mazuri, naongea juu tuwe na ile mawasiliano mazuri ili tuangalie gisi tunaweza tukatengeneza game ili iende mbele zaidi.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Unajua tuko wasanii, tunaweza tukataka msaada mfano
Mm.
Mm.
kuwa kubwa. Hauwezi kaenda msanii mmoja, mtaenda wengi ili wawaelewe,
Mm.
Mm.
mujiexplique, yani mujieleze juu mpate ile ya mujiexplique juu mpate ile msaada.
Mjiexplique. Mm. Mm.
Sasa wakati sisi wasanii tunakuwa hatuna ile mawasiliano mazuri, inakuwa sio poa.
Mm.
Yeah. Sasa kuna wale wasanii ambao unakuta hawakuelewi, sometime wanakuongea vibaya, na kuna ule ambaye anakuelewa. Unajua Fizo ni msanii ambaye iko na upendo sana, ni msanii kongwe, ni msanii kimkongwe
Mm.
Mm.
sana hapo kwenye muziki wa Burundi, ameshakawia sana kwenye game na iko na upendo na wasanii wote.
Wa muda mrefu. Mm.
Mm.
Sasa kuna kipindi moja wasanii waliniatake, naongea vile hata na waandishi wa habari, ila niliwaelewa, lakini Fizo akajitahidi kuelewesha na akasema kwamba kiukweli, Champagne anasema ukweli, kuna wasanii ambao hatuna nao mawasiliano mazuri.
Mm.
Kuna wasanii unakuta ni msanii ambaye ameanza juzi, ila kesho anataka kumkosea adabu ambaye alianza mbele yake.
Ni kweli.
Unaona, inakuwa sio
Mm.
Ni kweli.
poa.
Mm.
Ndio mimi naambia kila siku wasanii, yani Fizo ni msanii ambaye ameanza mbele yetu, tumheshimu. Hata mimi Mr. Champagne naweza nikatoa hit saa hii nikavuma sana, lakini najua kama ni legend, ameshafanya mengi, lazima nitamheshimu.
Ndio.
Wanasema una wivu ukija Tanzania wakutanishi wasanii wenzio wa Burundi na wakina Mbosso, Lavalava, sijui nani, wakutanishi, unataka ukutane nao wewe.
Na wasanii wengine. Mm.
Sasa unajua kila mtu na gisi kuna mawasiliano na wengine.
Yes. Yes.
Unasikia?
Eh.
Kila mtu na gisi kuna mawasiliano na wengine.
Na kila mtu ana njia zake.
Na watu ngoja, mimi nakumbuka Mr.
Kila mtu na njia zake.
Champagne ulishasema Diamond Platnumz alipofika Burundi ulikaa masaa na masaa.
Mm.
Imagine,
Sasa kwa nini yeye iwe hizi?
Dida, wanachokisema wasanii wengi wa Burundi na wa Burundi wengi kwamba ni kwa wasanii wengi wa Burundi kwamba Mr Champagne atoe connection.
Mm.
Ye sawa, kashakutana na Diamond, amekutana na Mbosso, Mama Dangote, sijui nani, Uncle Shamsi, ushanifahamu vizuri,
Eh. Shilole.
Yeah.
Juma Lokole, Dida una, lakini utoi connection kwa wenzio nao kuja kama ulivyokuja
Juma Lokole, yeah, did
Kwani walitaka?
wewe.
Ah, okay. Ah, make ukotaka, make okay, wasanii wanataka hapa hapa nianze ale. Fulani nakupatia Dida huyu. Okay, nakupatia Juma Lokole. Mimi nakuwa manager wao sasa. Kila mtu na njia zake na jinsi anajitafutia, unaona?
Eh, eh.
Na